Oi oi, mambo vipi mda wangu, karibu katika chaneli yangu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili wa kwanza kupata upload zangu mpya ninazozitoa. Okay, leo naenda kuwafundisha jinsi gani mtu unaweza kutengeneza thumbnail yako mwenyewe, yani bila kutumia kompyuta wala nini, ukatengeneza thumbnail. So ni kitu kigumu kutengeneza, lakini inahitaji umakini wa hali ya juu, na pia inabidi uniangalie hapa vizuri ninavyoenda kutengeneza ili na wewe uweze kuitengeneza hii thumbnail. Kitu cha kwanza, hii thumbnail inabidi uwe umewasha data. Mimi natumia data hii. Kama hauna utaingia Play Store. Utaingia Play Store hapa hivi, utaandika thumbnail, utaandika thumbnail, uta search, zitakuja hapo kama unavyoona. Wewe utaichagua hii ya pili, Thumbnail Maker for YouTube. Utaichagua kama mimi hapo nimesha install. Kwa hiyo ukisha install hapo uta open, itafunguka thumbnail yako hapo, utaisubiri ifunguke. Naona imeshafunguka. Sasa hapa kama unataka kutengeneza thumbnail yako mwenyewe, utapiga hapa hivi, utapiga hapa kwenye thumbnail hapo hivi, utapapiga thumbnail maker, nadhani unapaona, utapiga hapo hapo, itafunguka kama hivi. Hapa hivyo kuwekea hii sehemu hii hapo leo, kuwekea hivi viboma boma hivi hapa ni unachagua unataka frame gani. Kama nikipiga hivi nakuja frame picha, kwa picha itatoka mara mbili, picha itatoka upande huu wa huku kushoto na wa kulia. So ni wewe mwenyewe tu unachagua unataka frame gani. Ukipiga hivi unaona zinakuwa hivyo, yani hapa ni frame unachagua. So mimi nitachagua normal hii hapo, nitachagua normal. Kitu cha kwanza kutaka kutengeneza thumbnail, lazima uweke photo hapo, word photo ambayo itatumika kama background yako. Utabonyeza hapa kwenye photo hapo hivi, hizi zitakazofunguka kwa hapa hizo ni picha zako mwenyewe ambazo zipo kwenye simu yako. Lakini umeona kama ukiona hizi picha zako hazikupendezi, kwa vile umeshawasha data yako hapo, utaingia hapa hivi, utaingia hapo, hizi ni zao zenyewe za online. Kwa hiyo utachagua kudownload kama hizo unaona ambazo hazina alama download, mimi nimeshazidownload. Utatafuta ambayo unaipenda, utatafuta picha aina gani. Ukitafuta hapo ukaona kwa mfano picha unayotaka haipo, ili kuwe urahisi utasearch hapo. Labda mimi nitasearch labda picha zangu nataka picha ya labda nitengeneze logo ya game fulani, yani ya labda nitaandika game hapo hivi, nitaandika games ili zije picha za vitu vifaa vyote vinavyotumika kwenye magame, zije picha za padi, picha za PS. So ndo maana ya kuandika hivyo game, afu nitapiga search hapo, nitasubiri search. Mtandao wangu unazingua hapa, nitasubiri search. Hii thumbnail inatumia sana mtandao. Umeona kama nilivyoandika vifaa vya magame vimefunguka hivi hapa, vifaa vya magame. Kwa ni wewe tu hapo utachagua sasa unataka kifaa gani. Kwa mfano mimi hapa, kutokana na thumbnail yangu ninayotaka kutengeneza, nitachagua hii hapa, nitachagua hii picha ya padi hapo. Ukishaichagua hivyo utaidownload, utabonyeza hicho kimshale cha kudownload, utasubiri download hapo, utabonyeza hichi, utasubiri download.
Subiri hapo imalize kudownload hiyo picha. Na kama unavyoona picha yangu imeshamaliza kuidownload, kuitoa huku kwenye picha zile zilizopo online, nimeileta huku hivi, nimeshaisave, nimedownload. So hapo nataka kutengeneza thumbnail, labda nataka nianzishe ukumbi wangu wa PS, labda kuchezesha magame hivi. So nitaenda hapa hivi, nitaenda hapo kwenye text, nitaenda hapo, nitabonyeza mara moja, nita type kitu ninachotaka, labda hapa nitaandika labda PS. Kisha maliza hapo nitapiga tiki. Umeona kama ilivyokuja. Nitachagua engo yake ikae wapi, ndio nitaisogeza hapa. Yeah, navyoona nimeweza kuandika PS. Labda sasa hapa sitaki font aina hii, nataka kubadili fonti. Nitaingia hapa hivi, nitaingia hapo kwenye T, nitaingia hapo, nitachagua fonti ninayotaka, Labda mimi nimependezwa na hiyo, kwa nikishachagua hiyo nita edit position, nitasogeza kiapa chini kidogo, sogeza chini kidogo hapa hivi. Kisha maliza nitagusa screen, unaona kama neno langu hivyo hapo PS. Sasa kama nikitaka kuongeza neno lingine, tarudi hapa hivi kwenye text hapo, tapa click, takuja hapo, nitaandika labda 4 au 5, labda nitaandika 5. Nikimaliza nitapiga tiki, nitakuja hiyo 5 nitaisogeza hapo hivi, dash 5. Labda sitaki 5 yangu iwe na rangi hii, taenda hapa hivi, hapa hapa kubadilishia rangi hapo, tatafuta sasa taka iweje, nachagua mwenyewe itakao kupendeza, naweka. So mimi nitaweka hii hapo, nitaikuza pa kukuzia ni hapa, jinsi utacheza na mkono wako tu hapo hivi. So mimi nitakuza kama hivi, nitaisogeza nyuma. Yani ndio maana inaitwa thumbnail, yani ni kidole chako tu, yani kucheza na kidole hapo. Utakliki kwenye screen, unaona kama hivyo kwa PS5. So labda nataka kuongeza sticker, labda hii PS5 ni mpya, imetoka mwaka huu, mwaka tuseme imetoka 2020. Taenda hapa hivi, taingia hapa hapo, tapa kliki, tatafuta sasa niweke iweje, labda nimepata hii hapa, wao nimepata new hii hapo sticker new, nitaisogeza labda nitaikalishia kiapo kuhamasisha watu kama hii PS5 iliyotoka ni mpya. Nimeshaiweka kama hivyo sticker yangu, sorry, nimeshaiweka hapo, imekuwa new PS5 new. Labda nataka kuongeza mwaka, imetoka mwaka gani? Nitaenda hapa kwenye text kama kawa, hapa kwenye text nitaingia hapo hapo, nitatype 2020, piga okay hapo, nitaishusha dakika ya hapo, dakika ya hapo PS5 new ambayo ni imetoka 2020. So nitabadilisha rangi, tafuta rangi ambayo nitaipenda mwenyewe, na unaweza ukatafuta rangi yako. Nimependa hii hapo. Nitaenda kwenye font hapa, labda sitaki 2020 iwe hivi, nitaibadilisha mimi mwenyewe tu, nitaweka mimi hiyo hapo, nitagusa screen hapo. Kama unavyoona hapo nimeandika PS5 new 2020. Sasa kama nataka kuongeza hapo, labda itakuwa inachezeshwa kwa shilingi ngapi hiyo PS5, taenda hapo kwenye text, taandika labda, taandika T Tanzania shillings, taandika hivyo Tanzania shilling, tapiga tiki, alafu nitaingia zangu hapo hapa kwenye font, inabidi nibadilishe, nitachagua hii, nitasogeza labda hapa, nitakliki kwenye screen, nitarudi tena kwenye text, labda inachezeshewa buku PS5, nitaandika hapo buku, nitapiga tiki, buku yangu nitaisogeza hapa, nitaminimize ukubwa, nitachukua hii shilingi, nitaichukua, nitaisogeza kwanza huku, afu nitaiongeza ukubwa, afu nitaiweka hapa. Okay, kama unavyoona nimetengeneza thumbnail yangu hii, nadhani nikaitumia kama tuseme logo hivi, kama bango fulani nikaliweka kwenye ukumbi wangu labda wa PS, kawa nikaonesha labda hii PS ni aina gani, PS5 iliyotoka 2020, nikaweka na bei yake. So ndo hivyo unaweza kutengeneza thumbnail yako wewe mwenyewe. Labda unataka kutengeneza logo, labda tangazo. So hapa nitaenda kusave jinsi hapa nitaipiga hii hapo tiki hiyo, nitapiga hapo, tarudi yenyewe. Jinsi ya kutumia hii thumbnail,
Pero hice todo este llanto por nada.
hakikisha hii sehemu yenye matangazo.
Ahora soy una chica mala.
Sorry hawa, kwa vile nipo online ndio maana inakuwa inazingua hivi. Save. Okay, kama unavyoona hapo imeweza kusave. So utaingia kwenye photos ili kuiona thumbnail yako. Utaingia kwenye photo, Kama mnavyoona thumbnail yetu tuliyotengeneza hii hapo ipo tayari kwa matumizi. So unaweza ukaitumia hii ukaiprint, ndio hivyo yani. Ni mambo ya smart tu siku hizi yani, wewe mwenyewe tu ushindwe. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Pia unaweza ukashare link ya video hii ukawasambazia na wengine ili waione, wajifunze,